Sideway accumulation pattern. Ukiangalia hapa ni kwamba market ili attempt kurudi ika attempt kuvunja, lakini ni kama vile kuna multiple rejection from both up and down. Kwa hiyo ina maana ni kama kuna just a sideway accumulation. Ina maana hii ni indication ya kwamba market ilikuwa ina build liquidity around maeneo haya, and then the moment ikija ku liquidate ama ku take down hizo liquidity, inakuja ku bounce kwenye hii key level. Kwa hiyo tunategemea kwamba the market baada ya kuwa imekuja ku take down hii liquidity ambazo imebuild hapa kwa masaa kadhaa kabla haijafunga market last week Ijumaa, maana yake ni kwamba ni lazima itakuja ku take down liquidity alafu itakuja ku bounce kwenye previous week low, then kama ita confirm reversal, ndo safari itaanzia hapo ya kuja kuitafuta hii previous week high 47.